Hello, ni matumaini yangu uko poa, uko safi. Langu jina naitwa Dickens Mkolongo, the Librarian, na hii ni Bab Seif TV. Kunani huko kwenye library ambazo tumekuwa tukitafuta tafuta historia za watu wengi sana duniani, na leo katika The Storyteller's Voice tumekuja na stori ya mtu mashuhuri kuwahi kutokea duniani mwenye sifa ya kipekee. Unapenda kumfahamu ni nani? Huyu ni mfungwa jeuri aliyewapa ujauzito wanawake wanne. Imekushangaza eh? Huyu anaitwa Trevon White, mfungwa jeuri katika gereza la Baltimore, Maryland huko Marekani. Ni kiongozi hatari zaidi wa kundi la kigaidi la Black Guerrilla Family. Kundi hili ambalo lina zaidi ya wafuasi 50,000. Mwaka 2015 aliwapa ujauzito wanawake wanne, wengi akifanya nao ngono. Huyu jamaa bwana ni kiongozi wa kundi hatari la kiharifu la Black Guerrilla Family linalojihusisha na uporaji, mauaji, ubakaji na uuzaji wa madawa ya kulevya na biashara zingine haramu. Kundi hili lenye zaidi ya wahalifu Marekani nzima, lakini inakadiriwa ya kuwa kuna wahalifu 100 hadi 300 wakubwa katika nchi hiyo ya Marekani. Mbali na wahalifu hao wakubwa katika nchi hiyo ya Marekani, pia inakadiriwa kuwa na zaidi ya wafuasi 50,000 wadogo wadogo walioko ndani na nje ya magereza mbalimbali huko nchini Marekani. Unajua nini? Mnamo mwaka 1966 kundi hili lilianzishwa chini ya gaidi na mhalifu mkubwa aliyejulikana kwa jina la George Jackson, ambapo mnamo mwaka 1971 Bwana George Jackson aliuawa kwa sababu za kiuhalifu. Lakini yeye Bwana Trevon White alijiunga na kundi hili hatari zaidi mnamo mwanzoni mwa miaka ya 2000. Na kabla ya hapo Bwana Trevon White alionekana ni mtu na kijana mwenye shauku ya kufanya mambo hatari zaidi. Mwaka 2011 Bwana Trevon White alitiwa mbaroni kwa makosa ya kiuhalifu, na mwaka 2015 akiwa na umri wa miaka 37 tu aliongezewa miaka mingine 12 na hivyo kufanya awe na miaka mingine zaidi ambayo inakadiriwa kuwa ni zaidi ya miaka 20 ndani ya gereza hilo la Baltimore. Hiki kilikuwa ni kifungo ambacho aliongezewa kutoka mwaka 2011 hadi 2015 na mpaka hapo akaongezewa miaka mingine 12. Kwa nini aongezewe miaka mingine 12? Bwana Trevon White aliongezewa miaka hiyo kwa sababu ya tabia zake ambazo hazikuwa zinafaa ndani ya gereza, licha ya kuwa alitiwa mbaroni ili ajirekebishe. Kuwako kwa Bwana Trevon gerezani hakukumzuia bado kufanya biashara zake haramu, kwani kupitia wafanyakazi wake wengi waliopo katika maeneo tofauti tofauti ndani ya gereza na nje ya gereza aliweza kutengeneza faida ya dola 16,000 za Kimarekani. Hizi ni zaidi ya milioni 37 za Kitanzania. Kutokana na ugumu wa Bwana Trevon White, operation mbalimbali zilifanyika katika gereza la Baltimore huko nchini Marekani, na inasadikika ya kwamba waliokuwa wakipewa operation hizi walikuwa ni waaskari wa kike ambao Bwana Trevon White aliwapa wote ujauzito. Inashangaza eh? Askari wa kwanza ni Tifa Linda. Wakati wa mwaka 2015 alikuwa na umri wa miaka 27 tu. Huyu akiwa na ujauzito wa Bwana Trevon White wa miezi 8 tu aligundulika, kisha naye akatiwa mbaroni kwa kosa la kumsaidia Bwana Trevon White kutoroka gerezani. Askari wa pili alijulikana kwa jina la Chania Brooks ambaye alipata ujauzito muda sawa na Walinda. Huyu aliahidiwa kupata vitu vizuri na vitu vinono ikiwemo gari aina ya Mercedes Benz. Inashangaza eh? Mercedes Benz. Watu bwana waliahidiwa vitu mbalimbali ili tu kuweza kumsaidia bwana Trevon White, lakini bwana Trevon White alipita nao kama upanga. Askari watatu alikuwa ni Jennifer Owens ambaye yeye alijifungua mapacha wa bwana Trevon White. Licha ya kujifungua mapacha hawa, huyu askari wa kike alijichora tatuu katika eneo la shingo, ambapo kosa hili likamsababisha kutiwa mbaroni na kufanywa kuwa miongoni mwa wahalifu waliotaka kumsaidia bwana Trevon White au hapo gerezani. Na askari wanne alikuwa ni Katera Stevenson ambaye wakati Trevon anampatia ujauzito mwaka 2013 alikuwa na umri wa miaka 24 tu, binti mdogo huyu. Jamaa alimlaghai na kumwambia, wewe sikiliza, nitakupatia Mercedes Benz. Na kwa bahati mbaya binti huyu aliingia mkenge na kupewa ujauzito na bwana Trevon White, naye kutiwa mbaroni kwa kosa hilo hilo la kumsaidia mhalifu. Nikujuze tu ya kwamba matukio haya ndiyo yalimfanya bwana Trevon White kuongezewa miaka mingine zaidi ya 12 katika gereza la Baltimore huko Maryland, USA. Mwaka 2013 akiwa ndani ya gereza walikamatwa wafuasi wengine wa bwana Trevon White, ambapo ilisababisha kila kona kuwako na hao wafuasi wake, na bwana Trevon White alidiriki hata kusema ya kwamba hili ni gereza lake kwa ujeuri, kwa sababu alijikuta ya kwamba ana wafuasi wengi ambao walikuwa naye humo gerezani. Unaambiwa jamaa huyu alikuwa ni jeuri sana, licha ya kuwapa askari wanne ujauzito, lakini inasadikika ya kwamba aliwapatia askari wengi zaidi katika gereza hilo ujauzito. Na ikumbukwe ya kwamba katika gereza hilo zaidi ya 75% ya askari waliokuwa wakihudumu katika gereza hili walikuwa ni askari wa kike. Nikueleze tu ya kwamba gereza hili lipo chini ya idara ya polisi ya mji wa Baltimore, Maryland huko Marekani. Idara hii kwa ujumla ina zaidi ya askari 2900. Zaidi ya askari 650 ndio wanaohudumu katika gereza hili ambalo 75% ya walioko katika gereza hilo ni askari wa kike. Januari 5, 2013, maofisa wa FBI walidukua mawasiliano ya bwana Trevon White akiwa gerezani. Mawasiliano haya ambayo hakujulikana ni nani ambaye alikuwa akizungumza naye nje ya gereza, yalisema ya kwamba hili ni gereza langu, ninaweza kukaa kwenye kiti chochote, hakuna mtu gerezani ambaye anaweza kunishtua. Mimi ni sheria, ninaweza kuwasiliana na mtu yoyote nitakaye. Kila mtu hapa anatii na kufanya ninachokitaka. Gereza hili la Baltimore nchini Marekani ilisifika kwa kuwa na jamaa jeuri zaidi ambaye kesi zake zote zilimfanya kuhukumiwa zaidi ya kifungo cha miaka 20 huko mjini Baltimore. Na hiyo ndio simulizi ya bwana Trevon White, mfungwa jeuri zaidi aliwapa ujauzito askari wanne. Hii ni Storytellers Voice ya Bab Seif TV. Nyuma ya kamera ni Director Kevo. Tukutane wakati mwingine hapa hapa. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata maudhui ya The Storytellers Voice hapa hapa Bab Seif TV. Zaidi sana unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 0756 21 24 35. Kwa nambari ya Tigo 07 13 21 24 34. Nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi kutoka hapa Bab Seif TV. Langu jina ni Dickens Mkolongo au The Librarian.